Polisi nchini Uhispania wakiongozwa na Inspekta Jaime wanapokea taarifa hii leo kuwa katika hospitali hii upande wa mochwari kuna mwili haupo ulipokuwa umehifadhiwa, na ni leo tu mwili huo ndo uliletwa mahali hapa. Kibaya, licha ya uwepo wa CCTV kamera kwenye chumba hiki na jengo zima, lakini hazikurekodi chochote zaidi ya kumuonesha mlinzi wa zamu akikimbia kwa hofu kinoma. Alichokiona hakionekani. Woo, what a controversy. Hebu labda tupate wasifu wa marehemu huyu ambaye mwili wake umepotea, huenda tukajua kitu labda. Bibi anaitwa Maika Valverde Freire, mwanamama ambaye alikuwa na kila kitu kwenye maisha, utajiri wa kibehedhari dhorahia. Mwanamama huyu alikuwa nao bwana, yuko vizuri kinoma, lakini furaha yake siku zote amekuwa anaipata hapa kwa huyu mwamba Alex, ambaye ameandikishiana kiapo cha milele kwamba watakuwa wanashare shuka moja siku 365 kila mwaka. Of course wawili hawa kiumri wamepishana sana. Alex bado unamuona kabisa ni barobaro, na huyu bibie umri kidogo unakimbia marathon, lakini ndio hivyo tena, kwa kuwa mwanamama huyu alikuwa yuko vizuri financial, mwamba ikabidi ajitahidi tu kuifunga roho na kupenzika naye. Sasa katika mahusiano yao ya ndoa all went well hadi siku moja bwana, ambapo mwamba macho yake alikutana na binti huyu. Wow, Carla Mira, mrembo kinoma, ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kimoja ambapo mwamba alialikwa, na ndo siku hii wakawa wameonana. Tangu hapo walipoonana, wawili hawa wakaendelea kuonana na kuonana hadi pale ambapo walionana zaidi kiroho, akili, moyo, dhahiri. Wawili hawa wakazama penzini mazima. Sasa kumbuka kwamba mwamba ana mke nyumbani, yule mwanamama Maika, lakini taratibu moyo wake ukahama nyumba bwana na kutua kwa huyu mrembo Carla Mira. Siku hadi siku mwamba akawa anapoteza upendo kwa mkewe wa ndoa, na mkewe akahisi kabisa kwamba hapa mimi napigwa ujue. Lakini ndio hivyo tena, hata mwamba mwenyewe nadhani unajua kuwa hakumpenda huyu mwanamama, isipokuwa fedha ndo zikawafanya wawili hawa wawe pamoja. Sasa changamoto ikaja bwana, mchepuko bibie Carla Mira akamtaka mwamba achague moja, yeye mchepuko au mkewe, na kama atamchagua yeye basi ampe talaka mkewe mara moja ili waenjoy bila hasia za mke mkubwa. Na huu kwa mwamba ukawa mtihani mzito kinoma, kwa sababu asingeweza kumpa talaka mkewe wakati pale ndipo ambapo anapategemea kifedha, maana yeye hali yake ni dhohof kinoma. Lakini ukweli ni kwamba kihisia amezama kwa huyu mchepuko, na huku fedha bado pia anazihitaji kwa yule mkewe wa ndoa. Hili jambo likawa linamvuruga kinoma, mchepuko penzi au mkewe fedha, fedha mkewe au mchepuko penzi. Amwache nani kati hawa? Anahitaji penzi, anahitaji fedha, anamhitaji mkewe kwa sababu ana fedha, anamhitaji mchepuko kwa sababu anampenda. Afanyaje mwamba? Maamuzi aliyofanya mwamba bwana ni kuamua kumtilia sumu mkewe, maana hakuwa na njia nyingine ya kubaki na mchepuko na utajiri pia abaki nao zaidi ya kumuua huyu mwanamama ili arithi mali akaenjoy nazo na ule mchepuko wake. Inasikitisha kinoma. Na kama mkewe angalijua labda singelipokea glasi hii ambayo itaenda kumpa malalo ya milele juu yake. Amina. Maika, please usinywe mama. Oh. Ikabaki historia kuwa aliwahi kuwepo Bi Maika Valverde Freire na sasa hayupo tena. Baada ya polisi kuchukua mwili wake, ni ndugu tu ambao walibaki kumliwaza mwamba, ingawa yeye mwamba alijua nini ambacho alikifanya kwa marehemu mkewe. Kibaya ni kwamba mwamba kusubiri hata mkewe azikwe angalau, mwamba usiku wa siku hiyo hiyo akasafiri umbali mrefu kwenda kumkimbilia mchepuko ili akapate raha siku ya kwanza ya uhuru wao baada ya mkewe kufariki. Maana kizuizi kilikuwa ni yeye, na sasa hivi anapata muda mwingi na mchepuko baada ya mkewe kufariki. Imagine. Lakini kwa kuwa Mungu sio mzee pangapanga wala sio mzee Athumani, haikuchukua muda simu yake ikaita na akapewa taarifa kuwa kule mochwari ulipolazwa mwili wa mkewe, mwili huo umetoweka ghafla na hujulikani ulipo na nani ameuchukua kwa lengo gani. Hata polisi wenyewe imewavuruga. Sasa ndo hivyo tena, kitumbua kikawa kimetiwa mchanga asubuhi ya njia kali ya Bilali.
Pasta Mwamba ikabidi aende kushuhudia kwa macho yake kwamba ni kweli ambao ameambiwa kwenye simu mkewe kapotea ni ya kweli, au akakuta ni kweli, ni ukweli, mwili wa mkewe haupo mochwari hapa, ili hali ni yeye ambaye aliuleta hapa na alihakikisha kabisa kuwa mkewe kafa. Sasa imekuwaje tena mwili wake haupo? Ni nani kauchukua? Mwamba akaingia kwenye dimbwi kubwa la mawazo kinoma. Akawaza labda pale alipompa mkewe glasi iliyokuwa na sumu, huenda labda alistuka akabadilisha kunywa glasi ile akatumia glasi nyingine, labda hakufa. Akaona hapana, haiwezekani, alikunywa sumu kwenye glasi ile ile, mbona hata yeye pia alimuona. Akaona hii haipo. Akawaza pia, au labda kuna mtu alikuja akauchukua mwili wa marehemu mkewe na kuondoka nao, lakini ni nani mtu huyo? Hapana, haiwezekani pia. Akawaza au labda kumbukumbu zake zimepotea, huenda ni yeye mwenyewe ambaye alikuja akauchukua mwili wa marehemu mkewe na akaondoka nao, lakini hata yeye pia hawezi kufanya hivyo. Kwa nini auchukue na upeleke wapi? Ili hali yeye ilibidi akaspend time na mchepuko wake. Hili pia akaona haliwezekani. Lakini wait, au labda mkewe hakufa vizuri siku ile. Alijua kabisa kuwa Mwamba anamchiti, huku yeye akataa kuchiti, na bibi akajua kwamba Mwamba anachiti, japo Mwamba alikataa kuwa anachiti, na yeye akamgumia kichiti na akamjua hadi ambaye anachiti naye. Akaamua na yeye pia awachiti, kujifanya amefariki baada ya njama za kumuua wao akidhani imetiki, yeye labda hakufariki, na alipofika mochwali stahiliki akazinduka labda. Yo, kwa wapenzi wa mizigo ambayo ina suspense ndani yake, hebu try this and I'm sure utanishukuru baadaye. Ni noma sana. Yaani ukiwa tazama mzigo utabaki tu kudhani au huyu au yule au hiki au kile. Kiukweli mzigo huu uko vizuri kinoma. Pia ndani yake una uthriller na ni crime pia. Jizigo linaitwa El Cuerpo Kihispaniola, lakini kwa lugha ya Malikia inaitwa The Body. Of course ziko movie nyingi sana ambazo zilivutiwa na movie hii, so na wao pia wakaziremake za kwao. Inawezekana pia ikawa wameziona za nchi nyingine. Fahamu tu kwamba hizo za nchi nyingine zimekopi filamu hii kutoka nchini Uhispania. By the way, filamu hii ilitoka mwaka 2012, iko pia filamu nchini India mwaka 2019 inaitwa The Body hivyo hivyo, na yenyewe pia iliomba kuremake movie hii. Lakini pia iko movie ya Kikorea inaitwa The Vanished ya mwaka 2018 na nyingine kibao ambazo pia zilivutiwa na kadhi hii ya El Cuerpo aka The Body kutoka Hispania, na wao pia wakaamua kuremake za kwao. Ni bonge moja mzigo. Unajua nchi ya Spain kiukweli imekuwa very underrated inapokuja swala zima la mizigo movie kama hivi, lakini trust me, hawa jamaa wanajua kudeliver kinoma. Mfano mzuri pia ni huu director wa mzigo mwamba anaitwa Oriol Paulo. Kazi zake mara nyingi zimekuwa kawaida kuona zinavutiwa na nchi nyingine, ama directors ama producers wanavutiwa na kazi za huyu mwamba na wanaamua kuzirudia, yani kuziremake. Ukiacha pia mzigo huu ambao uliomba kurudiwa na nchi zaidi ya 10 na jamaa akapata kuziuza ama kuuza timiliki ya kazi hii kuziremake kwa nchi nyingine. Zipo pia kazi nyingine za mwamba ambazo pia zimerudiwa, ikiwemo pia The Invisible Guest ya mwaka 2017 na yenyewe pia ilirudiwa sana na nchi nyingi na kazi nyingine kibao. Bana, ucheki huu mzigo, naamini kabisa utanishukuru baadaye, ama utakuja ofisi yote ile ya Fahamu, labda Ilala, mtaa wa Arusha, Magomeni, Mikumi au Manzese Tip Top, ukanishukuru kwa mimi pia kukutonya kuwa kuna mzigo huu El Cuerpo kutoka Hispania ambao una level ya Kifahamu Movies. To follow kupitia Instagram yetu kama Fahamu Movies, njoo pia YouTube kama Fahamu Media. Mapicha picha yote haya Fahamu yametengenezwa na Misa. Mimi mwenye sauti hii ni the one and only Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah,